Rais wa Marekani Joe Biden amewakaribisha viongozi wa NATO mjini Washington DC kwa hotuba aliyoitoa kwa ukakamavu ambayo ilionekana kutolewa kuwahakikishia washiriki walio ng'ambo na wa nyumbani ya kwamba anaweza kupambana na changamoto inayokuja ya uchaguzi kutoka kwa Donald Trump. Akitoa hotuba fupi lakini yenye matamshi yanayotolewa kwa nguvu wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, Rais Biden alitangaza muungano wa kijeshi, nikimnukuu, wenye nguvu zaidi kuliko hapo awali, wakati ukikabiliwa na changamoto kubwa zaidi katika kizazi cha vita nchini Ukraine. Aliuita wakati muhimu kwa Ulaya na ulimwengu, huku akitahadharisha kwamba watawala wa kiimla wamepindua utaratibu wa kimataifa. Bwana Biden alitangaza msaada zaidi wa kijeshi kwa ulinzi wa anga wa Ukraine ambao ulikuwa unakabiliwa. Vita vitaisha na Ukraine kusalia kuwa nchi huru na huru. Urusi haitashinda Ukraine, itashinda, alisema Bwana Biden. Bwana Biden na viongozi wa Ujerumani, Italia, Uholanzi na Romania wanachangia betri za makombora za Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga kwa Ukraine. Rais wa Marekani pia alizungumza kwa takribani dakika 13 kwa sauti inayosikika yenye tofauti kubwa na sauti ya kuteteleka ya upole aliyoitoa wakati wa mjadala wa urais wa mwezi uliopita. Rais wa Marekani Joe Biden pia alilaani wimbi la mashambulio ya makombora ya Urusi yaliyoua takribani watu 38 nchini Ukraine kama ukumbusho wa kutisha ukatili wa Urusi, huku akiapa kuimarisha ulinzi wa anga wa Kiev. Takribani watu 190 walijeruhiwa kote nchini, miongoni mwao wagonjwa katika hospitali ya watoto katika mji mkuu wa Kiev siku ya Jumatatu. Haya yanajiri huku Bwana Biden akijiandaa kwa mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington siku ya Jumanne. Rais wa Marekani alisema nyongeza zaidi za ulinzi wa anga za Ukraine zitatangazwa katika mkutano huo. Viongozi kutoka mataifa 32 nchi washirika wao na EU wanakusanyika kuadhimisha miaka 75 ya umoja wao. Bwana Biden alisema atakuwa akimkaribisha Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky na viongozi wengine wa NATO. Mkutano huo utazingatia ulinzi na kuzuia katika muktadha wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Tutatangaza hatua mpya za kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine ili kusaidia kulinda mji na raia wao kutokana na mashambulizi ya Urusi, Bwana Biden alisema. Nitakutana na Rais Zelensky kuweka wazi uungaji mkono wetu kwa Ukraine hauwezi kutetereka. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia linakutana Jumanne kwa ombi la Ukraine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliungana na maafisa wa nchi za Magharibi kulaani shambulio la kombora la Urusi dhidi ya Ukraine. Meya wa Kiev Vitali Klitschko alitangaza tarehe 9 Julai kama ni siku ya maombolezo kufuatia mashambulizi mabaya katika mji mkuu. Watu wawili walikufa wakati kombora lilipogonga sehemu ya hospitali ya watoto, kituo kikubwa zaidi cha watoto nchini Ukraine, na juhudi za kuwatafuta manusura chini ya vifusi ziliendelea hadi alfajiri ya Jumanne. Rais Zelensky amekuwa akizitaka washirika wa nchi za Magharibi kuongeza ulinzi wa anga kwa miezi kadhaa, huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya Urusi, huku kukiwa na ongezeko la shambulizi, huku kukiwa na ongezeko la shambulizi la Urusi. Na hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo zinaendelea huko ulimwenguni ambako Rais Joe Biden ameonyeshwa kulaani na kile ambacho Urusi wameendelea kukifanya. Naam, hii ni Wananchi TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X ni @WananchiTV. Lakini usisahau kusubscribe kupitia